Kikosi cha wekundu wa Msimbazi wakiwasili hapa Dar es Salaam kuelekea mchezo kuelekea kule Angola, mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika Ligi Bravos ambao utachezwa siku ya Jumapili. Hicho ni kikosi tunaona hilo ni benchi la ufundi akishuka kwenye gari, na tunaona hao ni benchi la ufundi wakishuka hapa kuelekea Angola, na tunaona hao ikiwa ni benchi la ufundi la wekundu wa Msimbazi hapa, na tukumbuke kwamba mchezo huu wa raundi ya nne kwa wekundu wa Msimbazi wakiwa kwenye kundi wanaongoza kwa pointi 9 na kinara wao hivyo na pointi 9 kwenye jedwali, na ni sehemu ambayo kubwa Simba wanaifanya. Huyo ni Suleiman Matola akishuka hapa katika uwanja wa kimataifa Julius Nyerere wakishuka hapa ikiwa ni kikosi, na tunaona benchi la ufundi wakitangulia, na tunaona hapa hao ni Ali Zimbwe Junior akiwasili hapa. Mohamed Hussein yuko sasa tayari
Hapa tayari
yes,
kuelekea
hicho ni kikosi cha wekundu wa Msimbazi kikiwasili hapa airport. Tunamuona Awesu wa kombe la shirikisho barani Afrika kati ya Simba Lydia Bravos, ambao mchezo unahitajika kwa wekundu wa Msimbazi, unahitajika sana kwa sababu ukitazama kundi jinsi ilivyo washajizatiti kweli kweli, na tunamuona Elia Mpanzu huyo hapo, Elia Mpanzu unamuona Ateba, yes, na huyo hapo akiwasili hapa mpaka mwisho. Fernandez Mavambo huyo hapo akiwasili hapa airport Dar es Salaam kuelekea Angola, na kikosi cha Simba ukikitazama na hao ni hapa Dar es Salaam kuelekea mchezo kuelekea Lili Bravos kule Tunisia, na huyo Ngoma huyo kapteni wa Mali kweli kweli, na ni kiungo wa Mali Haua akipata picha na mashabiki wekundu wa Msimbazi ni kuelekea kule huyo na Pimpin Kamara unamuona huyo hapo akiwasili hapa airport Dar es Salaam, Pimpin Kamara. Hicho ni kikosi mastaa wa wekundu wa Msimbazi manake wana kibarua kizito kwelikweli kuelekea mchezo Lydia Bravos. Tukumbuke Bravos hapa Dar es Salaam mchezo uliweza ni mchezo ambao Simba wanahitaji sare kwenye mchezo huo.
Lakini kwa mbali pia inaonekana wachezaji wa timu pinzani.
Naona.